Majina anaitwa Dr. Baraka Jonas, ni mkurugenzi wa B4B Baraka Company Limited, kampuni ambayo inajihusisha na uendeshaji wa huduma za afya, hospitali pamoja na maduka ya dawa. Kuna hospitali inapatikana hapa Morogoro inaitwa Baraka Polyclinic. Mimi kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu napenda kusema kwamba kulipa kodi ni uzalendo, na napenda kuwasihi wafanyabiashara walipe kodi kama njia ya kuienzi nchi yao na kuonyesha upendo kwa nchi yao kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Nikisema kodi namaanisha kama ni mfanyabiashara na unafanya biashara yako yoyote ile, jitahidi uhakikishe unalipa kodi hata kama ni kodi kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini ya kwamba wafanyabiashara ni wengi, na kama kila mmoja atajihusisha kulipa kodi yake hata kama ni kidogo, tunaenda kukuza uchumi wa nchi, tunaenda kuboresha mazingira ya utendaji kazi na ufanyaji wa biashara. Mapato yale ni kutokana na ulipaji kodi wa kila mtu mmoja mmoja, na kodi hizo ziko nyingi, tukianza kuziongelea, kwa mfano ni kodi zile za mapato. Tunajua kabisa tunakadiriwa na unatakiwa uzilipe kwa awamu nne, na tunaongelea sasa hivi ni mwezi wa 9, tunatakiwa tulipe awamu ya tatu ya kodi, na wasio wafanyabiashara, wafanyabiashara wote ambao wamesajiliwa na hata wale ambao hawajasajiliwa wafikirie pia kujisajili ili kuweza kuhakikisha ya kwamba wanaenda kulipa kodi za serikali. Kuna kodi za serikali za mapato, kwa sababu kila mmoja anafanya biashara ili apate mapato. Mapato yoyote yale unayoyapata, kuna haki yako na pia kuna ile wajibu wa kuweza kuipeleka serikalini. Ni wajibu wa kila mfanyabiashara kuhakikisha analipa kodi ya mapato kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini pia hata wale wa makampuni ambao wanalipa VAT, wanalipa walioajiri ambao wanalipa pay as you earn, lakini pia wale wanaolipa pay as DL, na shauri pia walipe kodi hizo kwa wakati kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo muda ndio huu, mwezi wa 9 ndio huu, tukalipe awamu ya tatu, lakini pia tujiandae na kulipa awamu zinazofuata. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kabisa maendeleo ya taifa kama la Tanzania, tunavyoona maendeleo yanasonga mbele, tunaongelea SGR, tunaongelea umeme wa uhakika. Hizi ni kodi za Watanzania. Ni vyema sasa kila mmoja ajisikie fahari ya kwamba kila mmoja ameshiriki kuleta maendeleo katika taifa lake.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.